Matumizi ya nishati safi ya kupikia ni mojawapo ya ajenda ambayo Tanzania imekuwa ikipigia chapuo kwa kiasi kikubwa baada ya kugundulika kuwa Watanzania takriban 300,000 hufariki kila mwaka kutokana na matumizi ya nishati chafu ambayo husababisha magonjwa 8 ya mfumo wa upumuaji.
Hapo ndugu yangu special.
Kama tunavyofanya uwekezaji kuokoa maisha ya mama na mtoto, vivyo hivyo hatuwezi kukubali kuendelea kupoteza sehemu ya nguvu kazi yetu ya taifa, hasa wanawake, kwa sababu matumizi ya nishati siyo safi. Kwa inabidi tufanye kila tunaloliweza kwa umoja wetu, tutumie mkakati huu tunaozindua leo kama nyenzo muhimu kutuongoza katika kufikia azma hii ya kuokoa kina mama kufa kwa sababu ya maradhi ya kupumua yanayotokana na matumizi ya kuni na mikaa.
Isivyo bahati, sehemu kubwa ya wahanga wa suala hili ni wanawake ambao ndio hutumia muda mwingi kwenye majiko yao wakipika. Lakini si tu hao, wafanyabiashara wa chakula ni wahanga wengine wakubwa wa matumizi ya nishati chafu.
Lakini wakati nachoma nyama kuna changamoto nilikuwa naipata, kuwa siku ambazo nachoma nyama nyumbani, labda nachoma mbuzi kwenye sherehe, hadi mbuzi inavoisha nakuwa inavoiva kuanza kuliwa, nakuwa nimechoka sana, hata hamu ya kula nakuwa sina. Kwa hiyo nikawa najiuliza kwa nini nakuwa nachoka sana na nakuwa sina hata hamu ya kula ile mbuzi. Baada ya kufuatilia sasa, kuongea na marafiki, madaktari na wataalamu, nikajua kinachotokea. Kwa sasa kile ambacho kinamkuta mchoma nyama ndo kilichonipush mimi kuangalia hatuwezi kutafuta namna ya kuchoma nyama tofauti na kutumia mkaa, sababu wanachosema ni kwamba unavochoma nyama, ule mkaa unavokuwa unachoma nyama ni carbon monoxide inatoka. Kwa sasa kwa mchomaji ambaye unakuwa muda mwingi uko karibu na jiko, ina maana unavuta carbon monoxide, hauvuti oxygen hii tuliyoizoea. Kwa hiyo ile inapelekea mwili unachoka, sababu sasa unavovuta damu haipati oxygen inavyotakiwa, badala yake unapata hewa chafu.
Mbali na athari hizi kujulikana na kampeni mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika ili kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu madhara ya matumizi ya nishati chafu kama vile mkaa au kuni katika afya ya mwanadamu au hata mazingira, lakini kwa nini bado matumizi haya yamekuwa yakishuhudiwa?
Kuni, kutumia kuni hii tangu enzi na enzi, mababu na mababu na mabibi, kuni zinatumika, si mjini na wala si vijijini. Ukichukua hiyo gesi yenyewe, saa nyingine mtu hana hata uwezo wa kununua gesi, wala kusema kwamba labda mtungi nimeupata kaninunulia mwanangu niendeleze tena kwenda kuchukua tena, mtu hawezi, hana uwezo ule. Ndio maana anatimka na nini na kuni zake na mkaa wake. La pili, kuna wengine familia, vidude vyenyewe vya gesi vidogo vidogo, au unapikaje ugali mpaka uiva au ubwabwa? Na sisi tumezoea Uswahili, tupike wali tuweke na makaa juu, wali chini unakauka, juu unafanya kazi yake na chini unafanya kazi yake, unawiva, mambo safi. Leo mimi unipe gesi kama mie hapa nilivyo, utakula utakunywa uji, sio ubwabwa.
Kuni bana, kusema ukweli, kuni chakula chake kizuri kiwastani, kuzidi gesi, mkaa, umeme kama huu. Umeme sawa tunatumia, ila asema umeme sio mzuri sana kivile, maana chakula cha umeme hakina ladha sana kusema ukweli.
Watu wanatumia kuni kwa sababu tu ya umaskini, uchumi ni upo chini, ndio maana watu wanatumia kuni. Hawezi mtu akanunua gesi 23,000 wakati kuni anaweza hata akaokota akapika.
Wanatumia kuni kwa sababu maisha bado ni magumu kwa Watanzania wengine, bado ni maskini, kwa hiyo hawana uwezo wa kununua gesi.
Maendeleo yaliyopo katika sekta ya teknolojia ni miongoni mwa eneo muhimu ambalo linatajwa kuwezesha angalau kupunguza matumizi ya nishati chafu kutokana na aina mbalimbali za ubunifu kama hivi ambavyo teknolojia hii inawezesha shughuli za uchomaji wa nyama bila kuwepo kwa madhara ya kiafya yanayotokana na moshi.
Hiki ndo kitu ambacho nilikuwa nazungumzia, kuwa hili ni jiko letu ambalo natumia mfumo wa gesi kwenye kuchoma nyama. Sasa ukiangalia hapa ni mishikaki. Yes. Tuna kuku, tuna sausages ambazo tunachoma. Sasa nadhani unaweza ukaona ndugu mtangazaji.
Ukifika hapo unaweka tu sausage zako hapa pap.
Yes.
Sifa ya hii ethanol, haitoi moshi
Unaweka zinaendelea kuiva kama hivi.
Yeah.
kabisa, na pili haiwezi kulipuka ikawa Kwa hiyo mtu
Sasa unaweza ukaona mazingira ya usafi yalivyo. Hapa ni nyama inachomwa hapa.
Okay.
anapotumia hili jiko kupika, sufuria lake kabisa na haitoi moshi kabisa.
Ni joto liko la kutosha na inaivisha nyama. Kwa hiyo nyama hapa haikutani kwanza na moto wowote, haikutani na ile miale ya moto, haifikii nyama.
Kwa hiyo kwa kusapoti matumizi ya nishati safi kwa wanawake,
Yeah.
Lakini faida kubwa ya hili jiko ni kwamba linaokoa muda, sababu kama ni jiko la mkaa una muda unavoweka mkaa lazima jiko likolee.
kuna haya majiko ambayo wanawake wanaweza wakatumia kupikia badala ya mkaa operate vizuri. Namna linavyofanya kazi, ukihitaji kuliwasha unapita hapa, then unaweka lita moja yako hapa ya mafuta.
Saa nyingine natumia dakika 10, dakika 20 kukolea ndio weke nyama. Ila ili right away unawasha, unaweka nyama inaendelea kuiva kama hivi.
Lita moja ya mafuta inaweza kuwaka kwa muda wa
Na unaweza ukaona.
Yeah.
masaa 4 hapo kwa matumizi ya kawaida ambayo unatumia 2 hadi 3 kama mtu kuchemsha kupika vitu vidogo vidogo.
Kwa hiyo uhitaji muda mrefu sana nyama iweze kuiva. Unavoweka tayari jiko linakuwa limepata moto na nyama inaiva kama hivi, na katika mazingira ya usafi kabisa.
Jiko letu lipo la pleti mbili na la pleti moja.
Yaani unakuta mazingira ya usafi kama unavyoona.
Hili hapa. Hili la pleti mbili ni shilingi
Sausage kama hivyo hazijachukua dakika 10 tayari ziko tayari kwa kuliwa, na utaonja uone
anakula na
Yeah.
ilivyo. Kwa hiyo hapa kingine hupati test, unajua nyama saa nyingine inakuwa na harufu mkaa ule na nini.
utumiaji na hili 7. Pia mtu akilichukua anapewa na lita 4 za mafuta bure ambazo nazo zinatumika kwa muda huo huo.
Sasa hapa unapata test ya nyama yenyewe, upati test ya kitu kingine chochote.
Na inakuchukua muda gani? Kwa mfano umeshaweka nyama yako hapa, inatumia muda gani mpaka ikaiva kabisa?
Tunapatikana Kinondoni, wilaya Kinondoni, ndo ofisi zilipo.
Muda mfupi sana kama nilivyosema hapa, toka tuweke hazijafika dakika 5, dakika 10 nadhani.
Karibuni sana.
Mishikaki iko hivi tayari. Yaani imewekwa sio muda mrefu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo muda wa kuiva ni mdogo, sababu wa nyama ibabuki, inaiva kwa ndani. Ukiona nyama imeshabadilika rangi, ujue imeshaiva hadi ndani kabisa.
Yeah. Sawa.
Yes, haibabuki sababu inakuwa mvuke ule umeshapenya hadi ndani.
Sausage ambazo ziko tayari hapa?
Unaweza ukapata hata hizi. Zote ziko tayari. Unachagua tu yoyote.
Sawa.
Yes.
Okay. Sawa. Hivi ndivyo teknolojia hii ya uchomaji nyama kwa kutumia nishati safi inavyofanya kazi. Ni muda mchache tu baada ya kuweka nyama yako hapa, kama alivyosema Matias, inakuwa inaiva kabisa, na kama unavyoona haijababuka wala hakuna harufu yoyote ambayo nje ya hii nyama. Na mimi basi nitaonja. Yes, imeiva vizuri na taste yake iko vizuri sana.
Safari ya kumaliza matumizi ya nishati chafu haiwezi kukamilika bila kuwepo kwa ushirikiano wa wadau katika sekta ya nishati ambao ndio kwa sehemu kubwa wamebeba maono ya kuokoa vifo vya mamilioni ya watu wanaoathirika kutokana na matumizi ya mkaa na kuni.
Kusupport initiative ya nishati safi ya mama wetu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunafanya hivyo kwa kutoa mitungi, kwa nyingine tunatoa bure kwa wale ambao tunasema wanao uwezo wa kununua.
Asante sana ndugu mheshimiwa, kama unavyoona hapa, hii ni kampuni ya Liben Green Innovation wameungana na Amani Innovation Hub.
Tumeshafanya hivyo, tumeshatoa mitungi sana kwenye maelfu ya mitungi maeneo mbalimbali, na vile vile tunakuaga na bei rafiki kwa mitungi yetu ya kilo 6 mpaka mitungi ya kilo 15 ili kuwezesha tu Watanzania kuweza kununua.
Hii ni Eco Bin kwa ajili ya utunzaji wa plastic au chupa za plastic.
Na tuna bei rafiki ya kuuza, lakini vile vile tuna bei rafiki ya kujaza.
Hii hapa.
Ni wazi kuwa dhamira ya kuondoa matumizi ya nishati chafu ya kupikia itafikiwa kupitia utekelezwaji wa sera, mikakati, mipango na malengo ambayo yalijadiliwa katika mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi COP29 uliofanyika katika mji wa Baku mwaka jana. Matias Mloli, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.